Je, nina hatia kumwambia mama yangu na ndugu zangu wajifunze kuishi na matokeo ya maamuzi yao? Familia yangu ni baba yangu, mama yangu, dada zangu wawili na kaka zangu wawili. Mimi, mvulana wa miaka 17, ndiye mkubwa. Baba yangu alitengana na babu yangu tangu alipokuwa umri wangu. Mama yake alifariki alipokuwa na umri wa miaka 10. Kwa hiyo hatukumjua nyanya yetu pia. Baba yangu alikuwa wazi kuwa babu yetu hakuwa mtu mzuri na mambo mengine, lakini hakuingia ndani zaidi. Inaonekana kuwa alikuwa mkatili sana kwa baba yetu, kwa sababu wakati mwingine humwona baba akiona aibu akimwaga kitu chini au akifanya kosa. Pia ninajua kuwa huwa anajizuia sana kulia na kujiangalia kwa dharau wakati akijipata analia. Miaka 3 iliyopita, baba yake alitaka kukutana naye na mama yangu na dada yangu miaka 15 walifurahi sana na wakamkaribisha kwenye familia. Baba alikataa. Yeye na mama walikuwa na ugomvi mkubwa kwa sababu ya hilo. Ndugu zangu wote walimwambia baba kuwa walikuwa na haki ya kumjua babu yao na ilimpasa kumpenda baba yake. Nilivutwa kuenda pale mwanzo, lakini nikasita kuenda. Baba alikataa kuhusiana na hayo yote na yeye na mama waliteta kwa sababu alimwambia kuwa baba yake hatawahi kutia mguu ndani ya nyumba yake. Na ikiwa atafanya hivyo, basi baba atatoka na hatarudi tena. Kwa hiyo mama aliwachukua ndugu zangu na kuenda kumuona babu. Kulikuwa na vita vikubwa wakati wa siku kuu ya Christmas mwaka uliopita, kwa sababu waliamua kuwa na yule mtu na baba yangu alikataa kwenda na mimi pia. Ndugu zangu walianza kulia kuwa walitaka kuwa na baba wakati wa Krismasi. Mama alikuwa akisema kuwa baba alikuwa na ubinafsi. Alijaribu kuniambia kuwa yeye ni mama yangu na ni lazima nimsikilize. Na baba alimwambia kuwa yeye ni baba yangu na ninaweza kukaa naye ikiwa ningetaka. Bado wamekasirika kuhusu hilo, lakini baba yangu alinipeleka nje wakati wa kumbukumbu ya kuzaliwa kwake na hakurudi nyumbani hadi kuchelewa kwa sababu aligundua kuwa walikuwa wakipanga kumpeleka nje ili kukutana na baba yake. Baba yangu aliwaambia mama yangu na ndugu zangu kuwa kwa sababu hawezi kuwaamini na sherehe ya siku yake ya kuzaliwa, atasherehekea tu na watu anaoweza kuwaamini. Pia nilimsikia akimwambia mama kuwa hawezi kuendelea na kuwa alihitaji kumpa talaka. Sasa mama yangu anahangaika kwa sababu hataki talaka na ndugu zangu wamekasirika sana. Waliniambia kuwa ninastahili kusaidia kwa sababu mimi na baba bado tuko karibu. Niliwaambia wajifunze kuishi na matokeo ya maamuzi yao. Nilimwonyesha mama kuwa kila wakati alikuwa akituambia tujifunze. Nilimwambia kuwa hili lilikuwa funzo kubwa. Mama aliniambia kuwa ndugu zangu ni wadogo sana na hawastahili hayo. Nilimwambia kuwa ni kosa lake kwa sababu alimdharau baba yangu kwa kusisitiza mbele ya ndugu zangu kuwa hiyo wanafikiria kuwa wanaweza kumshurutisha baba na awasikilize. Je, ninakosa? Mwandishi ametoa maelezo yafuatayo kueleza kwa nini anafikiria huenda akawa na hatia. Nilimwambia mama na ndugu zangu kuwa wanahitaji kujifunza kuishi na maamuzi yao. Sababu tu ninayofikiria kuwa huenda nikawa na kosa kwa haya yote ni kwa sababu ndugu zangu hasa wale wadogo wawili walikuwa wangali wadogo wakati haya yote yalipoanza. Kwa hiyo huenda ikawa ni kama ninawaadhibu wakati hawakuwa na hatia. Haya, sasa tuone alipojibiwa na watu wengine. Low Balance 4404 alisema, Hatia na ninaweza kuyaona hata kupitia macho ya baba yako. Uhusiano wangu na baba yangu ni sawa na uhusiano wa baba yako na babu yako. Na ikiwa mtu atajaribu kunidanganya ili nimuone au niende karibu naye ili nirudiane naye, nitakasirika kweli. Mwandishi akamjibu na kusema, alikasirika pia kwa sababu mama aliwafanya ndugu zangu kuwa na uhusiano na babu yetu. Ninaona kuwa huwa ana wasiwasi kila wakati wanapoenda kumuona jamaa huyo. Scott Wahei akasema, kwa nini mama yako anamchagua babu na wala sio mume wake na ndoa yake? Kwa nini kuwa na mtu huyu maishani mwake na maishani mwa ndugu zako ni zaidi ya hisia za mume wake? Pia nitaongezea kuwa hakuna vile babu anaweza kujidai kuwa hajui kule kujihusisha katika maisha yake kunaweza kusababisha talaka na hajali kwa sababu analipata alitakalo. Smart the Hedgehog alisema, hilo ndilo linalonikasirisha. Ni wazi kuwa babu hajabadilika hata kidogo katika miaka yote iliyopita. Ikiwa anampuuza mtoto wake ili kupata anachokitaka, lakini mama anakataa kuona jinsi yeye na wale watoto wengine wamekuwa chombo cha kuendeleza ule unyanyasaji wa babu. Amore the Alchemist 611 akamwambia, huna kosa. Natumai ikiwa wazazi wako watatalikiana utakaa na baba yako. Mama yako na ndugu zako huenda wakalipiza kisasi na kukulaumu wakiachana. Mwandishi alimjibu akasema, ikiwa watatalikiana nitakaa na baba muda wote kwa sababu ninajua kuwa ikiwa hata nikienda kwa mama mwisho wa wiki babu atakuwa karibu na sitaki kuwa karibu naye. Je, wewe unaona kwamba mwandishi ana hatia au hana hatia? Kule kuambia ndugu zake na mama yake kuwa wawe tayari kukabiliana na matokeo ya maamuzi yao hakumfanyi kuwa na hatia kulingana na mimi, kwa sababu kuanzia mwanzo waliamua kufanya jambo ambalo walijua kwamba litamkasirisha baba yake, lakini kwa sababu ya tamaa zake mwenyewe za kutaka kumjua yule babu zilimfanya apuuze yale maagizo aliyopewa na mume wake, akimwambia kwamba huyu mtu mimi na yeye hatusikizani na sitaki watoto wangu waende karibu naye. Huyu ni mtu ambaye wameishi naye na amejua tabia zake na anajua kwamba hatakuwa kielelezo kizuri kwa watoto wake. Lakini mke wake alimpuuza na kuamua kwamba hata kabla hajajua tabia za mtu huyu anamwacha kuwaona watoto wake. Hajui kwamba tabia ya mtu huyu itaathiri vipi tabia ya watoto wake. Hajui kwamba huyu mtu huyu ambaye mtoto wake mwenyewe hasikizani naye. Hakutaka kujua ni kwa nini. Alitaka tu kulazimisha makubaliano bila kujua chanzo cha kukosana. Angekwanza tafuta kujua chanzo cha kukosana, ajue ni kwa nini mtu huyu hataki kukosana na baba yake. Madamu ni baba yake, sio jambo ambalo ni lazima yeye aliingilie. Maanake yule baba ni wa yule mume wake, yule mume wake ndiye angeamua atawasiliana ama atahusiana vipi na baba yake, sio yeye kuingilia kati. Yeye ni kutaka kujua ule ukweli, na hiyo ili aweze kuwaeleza watoto wake kwa nini baba yake na babu yao hawasikilizani. Je, wewe unaona kiwa ana hatia mtoto huyu ama hana hatia? Weka jibu lako katika sehemu ya comment.